Na kwa wewe unavyoionea Singeli, unaona kwamba itafika siku tutafika huko ambako tunatamani?
Kufika tutafika, lakini tumechoka.
Tutafika,
Kwa nini?
Yes.
tumechoka sana.
Yaani sijui kwa nini. Kiukweli mimi ni mtu ambaye naitamanigi sana Singeli ifike mbali, kwa sababu ndo mziki ambao unamtunza mama yangu, familia yangu.
Mm. Mm.
Lakini kuna mtu anakupigia simu na kudharau, yani kiukweli naumiaga sana.
Mm.
Yani
Hivi kwa level ulifikia kuna mtu bado anakudharau Pateni?
yes, wapo.
Kweli?
Kaka, mimi sikufichi, nimepata sana.
Mm.
Kuna muda paka Zuchu akaniambia, wewe sema wewe mimi ndo meneja wako.
Mm.
Shukrani sana sister. Kwa sababu kuna mtu mimi nimepata sana shida, na kutolea mfano, nimepata sana shida kuimba 50,000.
Mm.
Kwa sababu ukimtajia promoter, mimi thamani yangu ni 50,000.
Mm.
Mbona mwenzako alikuja hapa kaimba kwa 20,000?
No.
Kwa nini mwenzangu?
Mm.
Unaona? Kwa hiyo anakubageni kutokana na industry nzima ilivyojiweka. Na nadhani bungeni kuna ajenda walikuwa wanaiwasilisha, nadhani ingepita ingetusaidia pia hata kwenda worldwide,
Mm. Mm.
Mhm.
kwa sababu imepitisha serikali, wewe nani usipitishe?
Mm.
Unaona? Kwa hiyo cha kwanza mapromota wajali brand ya wasanii wa Singeli. Bei zetu zimeganda pale pale miaka yote.
Mm.
Nadhani mwenyewe unajua kwamba nikimpigia Pateni asipokuja kwa 20,000, 15,000, yani achomoki.
Mm.
Kwa nini iwe hivyo? Wakati kaka mimi natumia akili nyingi sana namna gani ambavyo naweza nikafika pale juu na mimi niwe kama wale ambaye najibageni kwamba sitaki kubaki hivi mwezi ujao.
Mm.
Mhm.
Nataka nipinduke.
Mm.
Mhm.
Yes. Lakini sasa unakuta wenzetu washazoea, na ukikataa ndo upati kula, sasa unafanyaje?
Mhm.
Kunabidi ukubaliane nayo tu.
Yes.
Na ukikubali maanake unakuwa tayari umeshajiweka kwamba ndo mimi niko hapa.
Kwenye level ile.
Yes, sasa ndo mbaya sana hiyo. Ndio maana
Kwa sababu huwezi ukakubali leo kesho ukakataa.
kwa sababu kwa mtu anakutajia bajeti unasema mpaka unasikia hasira, unaambia kaka, hiyo pesa ni nyingi sana lakini sio thamani yangu.
Mm.
Tutafanya kazi wakati mwingine. Ndio mwingine anakuja anasema Pateni anadharau sijui nini.
Mm.
Jamani, mimi natumia nguvu nyingi.
Mm.
Show zangu nikifanya show 10 ndio pesa yangu moja ya kushoot video. Unaona?
Mm.
Kwa hiyo na shoot video siku moja natoa pesa nyingi.
Mm.
Kuja kuzirudisha tena hizo pesa sijui kama nitafanya tena show.
Mm.
Kwa sababu sidhani kama mimi nishafikia wakati eti kulipwa kwenye platform kwa mwezi nikalipwa milioni 60 au 70 ambazo nitaendesha maisha yangu mengine tofauti na kufanya show.
Mm.
Hapana. Kwa hiyo nategemea sana show ili kuendesha muziki wangu. Lakini mapromota na watu dharau wasanii wa Singeli, sijui kwa nini. Yes.
Maanake mapromota wanachangia kushusha thamani ya muziki wa Singeli.
Kwa kiasi kikubwa mno. Kuna mapromota na watu wanaotujua wanafahamiana na mapromota.
Mm. Mm.
Pateni, mimi namuweza.
Na mudu.
We tulia.
Mm.
Sasa ajabu mtu akija bora akwambie, mdogo wangu kuna kiasi fulani, lakini anakwambia mdogo wangu hii show yangu kabisa.
Mm.
We nenda yule kaka yangu. Unaona?
Mm.
Anakufinya. Na sikufichi kaka.
Mm.
Ukifanya show leo kwa 20,000 sehemu hiyo, hautakuja tena kufanya 50,000 miaka yote.
Mm. Mm.
Yaani sijui paka ufanyaje yani.
Mm.
Ni kweli, kwa sababu tayari umekuwa umeshaweka standard yako.
Ushajenga standard yako, eh.
Yes, na nikienda kwa mfano nikienda Mwanza, si nimeenda kwa Tunza.
Mm.
Mtu wa Malaika au labda wa pale wapi atampigia tu mshikaji wa Mwanza, vipi ulimuita Pateni kwa bei gani?
Mm.
Atamtajia ile ile.
Mm.
Hawaongopagi mapromota, hawaongopeanagi kabisa.
Mm.
Yes, lakini usimwambie kama ni mimi.
Mhm. Au inatokeaga kwamba wanaongezaga cha juu labda pengine kama let's
Kwa kawaida hakuna pesa unaweza kula peke yako.
Mm. Mm.
Yaani ndio ipo hivyo. Hata mimi one time mtu akiniletea kazi naambia da, sasa utaishi nacho hicho. Kwa sababu najua bila yeye nisingepata kazi.
Mm.
Kwa hiyo cha juu vipo, na ukikuta unapigwa cha juu unapigwa kweli, ukija kusikia unaumuka.
Oh yeah. Lakini nafikiri umeongea point kubwa sana.
Yes.
Nafikiri inabidi mapromota pia watizame katika upande huo, kwa sababu we need to grow, si ndio?
Mm.
Yes.
Na maisha yetu yanategemea talents zetu.